Mageuzi yetu yanatusababisha sasa sekondari ya O level ina mikondo miwili, mkondo wa elimu jumla na mkondo wa elimu amali. Nitazungumzia mkondo wa elimu amali. Elimu amali ni kile tunachokiita ufundi na ufundi stadi. Kwa Kiingereza it's technical and vocational training. Ni technical and vocational training. Kwa hiyo amali si ufundi tu, lakini ufundi ni amali. Na ufundi stadi ni amali, ingawaje ufundi stadi si ufundi. Kwa ule ufundi wa kihandisi ni subcomponent ya ufundi, ya mafunzo ya amali kwa ujumla wake. Kwa zile shule alizozungumza Mheshimiwa Maige hapa, kwa mfano Moshi Technical School, Ifunda Technical School, Tanga Technical School ni shule za amali ufundi. Lakini Kilosa shule ya kilimo ilikuwa ni shule kwa kweli haikuendeshwa kama shule ya amali kwa sababu ilikuwa bado ni elimu jumla sana, mashamba makubwa, lakini shule ambayo inaweza ikawa ni shule ya ufundi stadi. Amali lakini ufundi stadi, sio ufundi. Kwa hiyo inaweza ikazingatia masuala ya kilimo. Kwa hiyo sasa hivi shule nyingi ambazo tumejaribu kuzifufua hasa hizi tisa ni zile shule za ufundi, amali ufundi. Lakini tutakuwa na shule za amali kilimo, amali ukarimu, amali michezo na kadhalika na kadhalika. Hilo swala ni muhimu sana kulielewa. Na katika shule za amali, sekondari za amali, baada ya kumaliza form 4 unapata cheti chako cha NACTVET na cheti cha form 4. Ukitaka kwenda high school ya amali, iwe ni ufundi ama ufundi stadi, unaenda high school kwa miaka 3. Sasa ngoja nizungumzie high school ya ufundi kama ambavyo alikuwa anaeleza Mheshimiwa Maige. Ukienda high school ya ufundi unaenda kwenye polytechnic kama ilivyokuwa DATEC. Tunarudisha tena hapa Tanzania Polytechnical Schools.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.